Ni mwendelezo wetu wa ligi. Ni cha kwanza ni kuipambania timu, kwa ujumla pamoja na wachezaji wenzangu. Ila cha pili kukaa katika ile top 4 ya ligi ili timu yetu iwe sehemu nzuri.
Lakini tunaona mwenendo mzima wa ligi mlianza vizuri, lakini hivi sasa mnaonekana mmedrop, mko nafasi ya 5 mkiwa na pointi 17. Mnadhani nini hasa sababu zinawafanya kidogo mnazidi kudrop badala ya
Cha kwanza ni ligi ni ngumu ya NBC, ila kinacho sisi kutugharimu kwamba ni injury ya wachezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mwalimu anazidi kulifanyia kazi ili turudi katika nafasi yetu ya 4, kwa sababu tumejiwekea katika top 4, tusishuke pale. Nafasi ya 5 sio yetu.
Na nini kinachosababisha mmezidi kushuka tofauti na mwanzo?
Ni mpira, ni football, hakuna chochote, ni mpira tu, natokezea ni matokeo. Tumepoteza mechi ya mwisho nyumbani, ni moja ya matokeo tu, ila tunajiandaa vizuri kwa mchezo unaofuata ili kufanya vizuri kurudi katika nafasi yetu ya top 4.
Mfumo wa ligi unaochezwa Tanzania unaendana na mfumo wa ligi ya Uingereza, hasa katika mfumo wa ratiba ule. Lakini wenzetu wakianza wameanza, lakini Tanzania kuna magepu gepu. Yanawaathiri nini nyinyi wachezaji?
Hilo ni jukumu la wenye uongozi wa TFF. Ila kwetu sisi tunachukua majukumu kwamba sisi wachezaji tunafuata uelekezo ya bodi yetu ya ligi kwamba ligi imeenda kustopu, tunakubaliana nayo. Ligi imeanza pia tunakubaliana nayo ili kujiandaa vizuri katika mchezo unaofuata mbeleni.
Na kuna tofauti gani kati ya ligi inayochezwa Tanzania bara na ligi inayochezwa kule Zanzibar?
Tofauti upo mkubwa, tofauti mkubwa kwa sababu ligi ya huku bara NBC ni ligi ngumu. Unakutana na mpinzani tofauti tofauti. Yaani unakutana na mpinzani umjui, unamwangalia tu ila humjui, lakini kule kwetu Zanzibar ni unaenda kucheza na timu unajua sababu na pale yupo mtu fulani, yupo mtu fulani. Kwa hiyo ligi ya huku ngumu tofauti na ya kule.
Nini kinachowafanya licha ya kwamba kuna ligi ngumu, lakini tumeona historia inaonyesha wachezaji wengi kutoka Zanzibar wamefanya vizuri, hasa ukizingatia kwa miaka hata ya 70 walikuwepo wakina Thueni Ali na wachezaji mbalimbali kutoka Zanzibar. Kwa nini ugumu uko wapi ikiwa wachezaji wengi kutoka Zanzibar wanafanya vizuri? Kuna kina Feitoto, wakina Mudathiri, wachezaji wengi wanafanya. Nini hasa kinachosababisha ugumu?
Kwa kwetu kule Zanzibar, kwanza sisi Wazanzibari tunapenda sana mazoezi. Kitu ni siri yetu ya mafanikio ni tunapenda sana mazoezi. Tunafanya mazoezi ya timu, ila tunafanya mazoezi ya mimi, ya sisi kama sisi binafsi, ya individual. Kwa hiyo ndio maana tunazidi kuperformance vizuri kwa Zanzibar, tunapenda sana mazoezi. Ndio maana tunazidi kufanya vizuri katika michezo yetu tutakayocheza yoyote ile, tunafanya vizuri kupambania timu.
Sasa nini ambacho unakipata kule na nini ambacho unakikosa huku ambacho hakikufanyi kwamba unakuwa fiti kuliko ukiwa Zanzibar?
Kwa sababu kule ligi yetu ni unacheza timu, ila ukimaliza kucheza mechi, ukimaliza mazoezi unarudi nyumbani. Ila huku ukimaliza mazoezi unaingia kambini. Kwa hiyo kule bado kidogo mfumo ule wa kambini, ila watajitahidi. Sasa hivi wanazidi kuboresha, wanajitahidi.
Kwa unadhani mfumo wa kambini unawaathiri nini au mfumo wa kuishi nyumbani una faida gani kwenu nyinyi?
Mfumo wa kuishi kambini ni mfumo mzuri kwa sababu mfumo unaishi kambini mnapata kuzoeana na mnajilinda nyinyi wenyewe na wachezaji. Ila ni mfumo wa kuishi nyumbani, unatoka mazoezini unaenda nyumbani, unakutana na kazi tofauti tofauti, ukitaka kupumzika unakutana na kazi hii. Kwa hiyo mwili unakuwa hupati kupumzika kwa wakati.
Nini ndoto yako leo kwa Fountain Gate? Nini ndoto yako mpaka leo?
Mimi ndoto yangu kucheza zaidi ya hapa, kucheza timu kubwa zaidi ya hapa. Ndoto yangu ndio hiyo.
Timu gani ambayo ni kubwa Tanzania?
Timu yoyote tu mimi nafanya nayo kazi, timu yoyote kubwa yoyote mimi nafanya nayo kazi, nipo tayari kufanya nayo kazi.
Wanasema Watanzania walio wengi ni Simba na Yanga. Wewe moyoni hapa,
Mimi sina timu, ila mimi timu yoyote ikija nafanya nayo kazi. Sina timu katika hizo zozote mimi. Ila timu yangu ni sasa hivi ni Fountain Gate, ila ikija timu nyingine yoyote kubwa nafanya nayo kazi, nipo tayari.
ushirikiano kati yenu na wachezaji wanaotoka nje, wanaonekana Watanzania walio wengi akishasifiwa tu mitandaoni basi anasema anapandisha mabega, lakini wachezaji kutoka nje wamekuwa wakijituma zaidi. Kuna nini hapo?
Kwenye timu yetu sisi ni ushirikiano upo sawa sawa, tunapendana, tunashirikiana mazoezini, tunashirikiana tukiwa nje ya mazoezi. Kwenye timu yetu sisi tunapendana sana, ni hicho tu kitu kikubwa.
Una ujumbe gani sasa kwa mfumo mzima wa ligi?
Ujumbe uliokuwa nao kwamba sisi tutazidi kupambana ili kuipambania timu, cha kwanza, ila cha pili tunazidi kupambana kwamba ligi ya NBC tunazidi kufanya vizuri katika timu yetu ya Fountain Gate.
Mashabiki wanasema mnafanya vibaya kwa sababu huko mtaani huenda ikawa mnaweza mkasingiziwa kwamba kuna watoto walio wengi mmewaacha hapa. Kuna ukweli kiwango gani? Na ndio maana msababisha mashabiki wengi hawana furaha kwa sababu mnapoteza mechi hapa.
Kwa sisi wachezaji, ila kwa huko mitaani wanaongelea kivyao, ila kwa sisi wachezaji hakuna tabia mbaya kwamba kambini watu wanakaa kwa time, watu wanalindwa kambini, wanalindwa kwamba huwezi kutoka bila sababu. Kwa hiyo huwezi kuonekana mitaani hivi. Na mashabiki pia nawaomba wasivunjike moyo, hii ni timu yao, na sisi tumeamua kuja hapa, hii ni timu yao, wazidi kutusupport ili na sisi tuzidi kufanya vizuri katika timu yetu ya Fountain Gate.
Na wachezaji walio wengi pale wanafahamu kwamba kuna ugonjwa wa ukimwi.
Wanafahamu, hakuna aliyekuwa wanafahamu, wanafahamu wengi tu pale kama maradhi yao yapo.
Mnaelimishana vipi labda sisi kama binadamu?
Tunaelimishana sana tu kwa sababu sisi mwalimu wetu anazidi kila siku anatuweka darasani, anazidi kutuelimisha mambo tofauti tofauti, yani ya nje ya mtaani na ndani ya mtaa. Mwalimu wetu anatuweka kila siku darasani, anatuambia kwamba kuna hivi hivi. Kwa hiyo na sisi wachezaji tunazidi kuwapokea vizuri, tunazidi kutulia.
Ujumbe gani unao sasa hivi juu ya ugonjwa wa ukimwi, lakini ujumbe gani unao kwa mashabiki katika kumalizia ngwe hii ya kwanza ya ligi?
Mashabiki wetu wa Fountain Gate wazidi tu kutusapoti kuja wingi kwa uwanjani, kwa sababu kuja kwao ni nguvu yetu sisi wachezaji. Tunazidi kuimarika, tunazidi kuwa na confidence tukiwa katika kiwanja cha nyumbani. Tunaahidi tutazidi kufanya vizuri katika michezo hii iliyobakia mpaka kwenda raundi ya pili. Tutazidi kufanya vizuri, hatutopoteza mchezo hata mmoja tukiwa katika kiwanja cha nyumbani.